Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku ina kheri nyingi sana, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahfi, siku ya kukithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa muumini akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala anamkubalia maombi yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu. Allah namuomba subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala warehemu maiti wetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape nguvu Waislamu na aupe nguvu Uislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Tukiendelea kukumbushana katika mambo mbalimbali katika siku ya Ijumaa, leo tutakumbushana kuhusu mwezi wa Rajab. Ikiwa tumefikia mahali ya kwamba sasa tuko nusu ya mwezi wa Rajab, mwezi ambao ni moja kati ya miezi mitukufu kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika Qur'ani, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran. Allah anasema kwa hakika miezi, idadi ya miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni 12. Hii miezi tukihesabu 12, huu si mpango wa mwanadamu, huu ni mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema fi kitabillah, hii ipo katika maandishi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma khalaqa samawati wal ardhi, kuanzia siku Allah alipoumba mbingu na ardhi, alipanga kwamba idadi ya miezi katika dunia itakuwa 12. Allah akaendelea kusema minha arbaatu hurum, ndani yake hiyo miezi 12 iko minne mitukufu. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye ndiyo mfasiri mkuu wa Qur'an, akatutajia miezi hiyo. Moja katika miezi hiyo ni hii Rajab tuliyonayo. Allah anasema dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyokamilika. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, musije mukazidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo mitukufu. Kwa maana ya kwamba musije mukafanya mambo mabaya, kwa maana ya kwamba musije mukaacha kufanya mambo mema. Mimi na wewe tujiulize, Rajabu kutoka imeanza mpaka leo imefika ni nusu, tumefanya yapi? Tumejaliwa kufunga japo Alhamisi na Jumatatu au bedha. Tumejaliwa ngaa kuswali swala ya witri au dhuha. Tumejaliwa ngaa kuamka siku moja tukaswali tahajjudi. Tumejaliwa japo kutoa sadaka. Tumejaliwa japo kutembelea wagonjwa. Tumejaliwa japo kwenda makaburini kuwaombea ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Jema gani ambalo umejaliwa kulifanya katika masiku haya matukufu? Ndugu zangu katika imani, dunia ni mapito ya njia. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wamal hayatu dunya illa mataul khurur, hayakuwa haya maisha ya dunia isipokuwa ni upuzi tu, ni mchezo tu wa muda mfupi sana. Kama ingelikuwa maisha ya dunia ni maisha bora, wangelipewa mitume ambao walikuwa vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye ni mbora wa viumbe ameishi katika hii dunia miaka 63 peke yake, na akatutangazia wazi ya kwamba umri wa umati wangu ni baina ya miaka 60 na 70. Atakayeishi zaidi ya hapo atakuwa ni ofa tu amepewa, atakayeishi chini ya hapo itakuwa ni bahati mbaya. Lakini makadirio ni miaka 60 kwenda 70. Jiulize, una miaka mingapi? Umeishi mingapi? Umebakisha mingapi? Je, umejiandaaje kwa ajili ya maisha ya akhera? Unadhani utaishi duniani mpaka kufa? Utaishi duniani milele? Utaishi na utakufa na utaondoka. Utakwenda kumwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini dunia ikudanganye upite ukifanya mambo ambayo hayafai? Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia la takumu saa hatta yatakaraba zaman, hakitofika kiama mpaka siku zitakuwa zimekunjwa kunjwa, siku zitakuwa ndogo. Ndio maana sasa hivi kama anavyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwaka tunauona kama mwezi, mwezi tunauona kama wiki, wiki tunaiona kama siku, siku tunaona kama saa, saa tunaona kama hivi. Ndivyo maisha yalivyo. Kwa hivyo tutapita sisi kama mchezo, kama walivyopita wenzetu. Sasa hivi ikawa tunawaita marehemu, tunawahadithia, na si tutaondoka na watu watatuhadithia. Lakini kikubwa Sio kuishi na kuondoka. Kikubwa umeandaa nini huko unakokwenda, kwataka maandalizi. Leo ikiwa maisha ya kawaida tu, ukitaka kwenda Dubai, ukitaka kwenda Amerika, ukitaka kwenda hivi, waandaa, ukatafuta visa, ukatafuta pasipoti, ukatafuta chanjo, ukatafuta hivi, ili uende kule bila tabu, utafute pocket money ya mkononi, nguo zako za kuvaa. Je, umeandaa nini kwa ajili ya maisha yako ya akhera? Kuanzia imeingia hii Rajab mpaka leo umefanya lipi jema? Hebu jiulize. Umewahi kutoa sadaka? Umewahi kufunga? Umewahi kuswali sunna? Umewahi kufanya kipi ambacho ni kema ambacho ulikuwa hukifanyi wewe? Kuna maswala mengi sana ya sunna, dhuha, witri, tahajjudi, kablia, baadia. Je, umewahi kuzifanya hizi? Je, umeandaa vipi? Unadhani wewe utakwenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ukimweleza nini? Ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa afya, amekupa uhai, na hivi ni vitu umepewa kwa ajili ya kumwabudu yeye, hukupewa kwa ajili ya kutafuta kula yako na kutafuta kujenga majumba na kununua magari. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwaumba majini na wanadamu isipokuwa kumwabudu peke yake. Wewe umejiandaa vipi? Kwa hiyo ndugu zangu, tunakumbushana tukiwa tumefika nusu ya mwezi wa Rajab, tunakokwenda Ramadhani itapita kama upepo. Kama hukufanya maandalizi ya nafsi yako kwa ajili ya kuandaa kufanya mambo ya kheri, basi itapita na hakuna kitakachokuwa. Na kama hutengenezi mabadiliko katika nafsi yako, mwaka jana ukawa sio mwaka huu, ulikuwa mwaka jana ukifanya baya hili, mwaka huu uliache, mwakani uache kabisa, mwakani uongeze kheri. Hivi ndivyo mwanadamu unavyotakiwa kuwa. Lakini kama kila siku utakuwa ni yule yule tu, siku zinapita zinaenda, zinapita zinaenda, utakuwa umekula hasara. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kufanya kheri katika miezi mitukufu na miezi mingine, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe makosa yetu tunayoyajua na tusiyoyajua, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tufe hali ya kuwa ameturidhia, na atuepushe na adhabu za kaburi, na Allah atupokee katika pepo yake ya Firdaus. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.